Lakini kwenye lengo la usajili kwa upande wa waajiri tumeweza kuvuka lengo kwa mwaka uliopita. Tuliwekea lengo la kukusanya waajiri 152, lakini tumefanikiwa waajiri 315.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF umeshauriwa kubuni mbinu bora ya kuongeza wanachama wapya katika taasisi mbalimbali ikiwemo sekta binafsi ili kuimarisha maendeleo ya nchi ya Zanzibar. Ushauri huo umetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya Salum wakati alipotembelea mfuko huo Kilimani, wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Magharibi. Amesema bado elimu inahitajika katika taasisi hizo ili zihakikishe zinasimamia waajiri wao kujiunga na mfuko huo ambao ni mfuko pekee kwa Zanzibar.
Zaidi na elimu wala si kwa watu wa nje peke yake, hata humu tu serikalini, taasisi za serikali hawaelewi, tena ni viongozi kabisa hawaelewi umuhimu wa ZSSF, hawaelewi ZSSF ni kitu gani. Imagine. Kwa hiyo muone ule uzito wenyewe, kama mtu yuko katika serikali na pengine mkurugenzi, pengine katibu tawala, pengine haelewi, mtu wa nje anakuwaje? Tuchukue kama hii ni opportunity ya kuweza kujireorient zaidi. Maeneo yetu ambayo tunapanga tuweke ofisi zetu, tutoe huduma, tuyafanyie kazi. Changamoto moja ya Zanzibar, na hii sio kwa ZSSF, changamoto moja ya Zanzibar katika taasisi yetu, tunaweza tukafanya jambo, yani tukasema jambo jingine. Tuko katika mchakato wa kuanzisha ofisi sijui wapi. Ilo jambo litazungumzwa mwaka 2020. Utakuta litakuja kuzungumzwa tena mwaka 2028. Mchakato miaka 8, yani sisi kwa michakato nakwambia, yani hivyo michakato. Kwa hiyo tuone, hebu tunajiwekea time frame, yani time frame very short, yani unajipa challenge muda mfupi kabisa, unahakikisha kwamba umeweka jambo, umeshalifanyia analysis vizuri, tuna hiyo master plan, umeshafanyia hivyo, wewe tekeleza.
Saada ametoa pongezi kwa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF kwa kuandaa mfumo wa kielektroniki ambao utaondolea usumbufu wanachama kwa kupata huduma kupitia simu zao za mkononi, sambamba na kuwataka waimarishe njia bora ya kutoa huduma ya mafao la uzazi kwa kina mama.
Mtu anapotaka kujifungua 1 week au 2 weeks before ndipo anapokuwa na mahitaji mengi ya kujitayarisha, wala sio baada. Yani maana ukisema kama gharama zinazotumika ni pengine ile 2 weeks before kuliko zile baada. Sasa tunaweza tukamsaidia mwanachama kwa yani angalau apate ile nguvu, tusisubiri baby shower, wengine hawafanyi baby shower.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Nasoro Shaban Ameri anasema
Waziri, kwa hiyo hiyo ukaimishaji unakwenda subject to performance. Yeah. So mimi ningeomba kwa ruhusa yako tu wakuu wa vitengo labda kila mmoja angezungumza chochote kama ambacho ilikakitayarisha kwa ufupi kabisa, ili tu kumbrifu Mheshimiwa Waziri aweze kujua tumetoka wapi, sasa tuko wapi na target yetu kwa baadaye tufike wapi kwa lengo la kupeleka mbele mfuko wa hifadhi ya jamii.
Wakitoa taarifa zao kuhusu mfuko huo, meneja wa fedha na uhasibu Hamadi Saleh Hamadi, meneja mipango, uwekezaji na utafiti Abdul Aziz Ibrahim Idi na meneja huduma kwa wateja Hamis Filfil Thani pamoja na meneja tehama Haji Ali Ameri wamesema moja ya changamoto ni kukosa mashirikiano na baadhi taasisi na lengo ni kuhakikisha huduma zinafikia wateja wao kwa karibu.
Ni katika kusupport kwake ina majukumu makubwa manne. Jukumu la kwanza ni kuandaa bajeti ya mfuko pamoja na kuisimamia kwa pamoja. Hilo jukumu la kwanza. Lakini na jukumu la pili ya kuweka kumbukumbu za zote za kuhusiana na mambo ya uhasibu ya mfuko, kuandaa ile ripoti za fedha za mfuko.
Kwa upande wa utafiti tulifanya strategic master plan, lakini tukahisi kwamba kuna baadhi ya vitu inabidi tufanyie utafiti.
Kuanzisha electronic document management system ambayo mtu taarifa zako zote unaweza kuziona kwenye electronic na process zinaweza kufanyika bila kuona kukamata makaratasi kwa ajili ya kutoa huduma. Ofisi za mikoa ni maelekezo ya ilani, lakini zishaelezwa, sina haja kuirejea. Na chingine kuanzisha mafao mapya.
Kwa upande huo wa wanachama, lakini kwa upande wa waajiri, hivi karibuni tumezindua mfumo wa uwasilishaji michango kwa njia za kielektroniki, ambapo mwajiri sasa hana la sababu pia na yeye kuja hapa, ana uwezo wa kuwasilisha michango katika njia za kielektroniki provided benki yake imemwezesha, basi atatengeneza, atapata control number, atalipa, na kama anaweza kuingia kwenye internet banking huko alipo, basi malipo atakuwa amefika. Lakini zoezi hilo haliishii hapo, limeenda kusaidia mpaka kitengo kingine cha uwasilishaji michango, kiasi cha kwamba michango inakwenda moja kwa moja kwa mwanachama, hakutokuwa na zoezi tena la data entry baada ya mwajiri kuwasilisha michango.
Akitoa shukrani, kaimu mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, Hadija Shamte, amesema wataendelea kutoa elimu zaidi kwa jamii na wawekezaji ili kuhakikisha wanaongeza wanachama katika mfuko huo.
Twende tuelekee wapi? Nini unatushauri kwenye mustakabali wa taasisi yetu ili iende vizuri vizuri zaidi?
Katika ziara hiyo, Waziri Saada Mkuya alipata fursa ya kupewa zawadi na kutembelea maeneo mbalimbali ya ofisi za mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar.
Kazi wetu kwa sasa hivi tulionao Sheikh Omar amefika leo.
Toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau subscribe, kulike, kushare na comment.